Ni bahati mbaya hawakuone. Ulipokuwa unataja hiyo damu ya mbuzi na ya kondoo wangekuona, nadhani wachungaji wangekupa mwaliko. Kumbe dada Foti naumwa. Wasikilizaji wetu, ninatamani mimi ningekaa pembeni sasa, hiki kipengele cha uponyaji tena afundishe damu ya Yesu.
Mwalimu.
Hongera sana.
Amen, asante sana, ninaendelea kupata darasa kutoka kwenu.
Amen. Yaani, mimi sidhani kwamba unapata darasa, nadhani sisi tunajifunza kutoka kwako.
Mm. Ah.
Kuna vitu ambavyo na uzuri wa watumishi wote ambao wamebeba cha Mungu ni mara chache sana wakajitutumua.
Mm. Ndio.
Ukiona mtu anajitutumua ujue sio. Wanakuwaga kama wewe mwenyewe, unajua mimi sijui kitu. Mpe nafasi ndio utajua kwamba kumbe hili ni tenki lingine.
Amina.
Amen. Ni mshukuru msikilizaji wetu anaendelea kutufuatilia. Mungu ambariki sana.
Amen.
Popote ulipo, Mungu akubariki.
Amina.
Usilibebe hili neno la Mungu akubariki kwa maana ya kawaida iliyozoeleka.
Mm.
Tunamaanisha kutoka kwenye sakafu za mioyo yetu, kutenga muda wako na kuifanya hii iwe ibada.
Amen. Mm.
Yaani miongoni mwa watu mnaotupa madeni ni nyinyi wasikilizaji wetu sana.
Kwa kweli. Mm.
Yaani vile mnavyofanya, mwitikio wenu, ushauri wenu, hoja zenu, yani mnatupa deni kwenye mioyo yetu sana.
Mm.
Na ndio maana kila wakati unapofika muda, nilisema wakati mwingine hata kama unajisikia kama umechoka, ukikumbuka namna ambavyo huwa mnafanya, mnabariki na kugusa mioyo yetu sana.
Amen.
Achilia mbali ile namna ambavyo mnaugusa moyo wa Mungu. Na ndio maana tunasema Mungu awabariki sana kwa huo moyo mlionao. Mmekuwa ni watu wa maana sana kuliko maelezo.
Amina.
Tunapozungumza kipindi hiki tunajivunia sana ninyi, na mahala ambapo tunajivunia ninyi pale mnapopiga simu na kueleza kile ambacho kimetokea. Unajua sisi hapa tungekuwa hatuwasikii, mimi na dada Poti, na tungebaki kuwa na mitambo tu hapa.
Mm. Mm. Ni kweli.
Lakini pia cha pili, tunapokutana huko sharikani kwenye makanisa mnakotualika, na kwenyewe kile mnachozungumza kinaibua vitu ndani yetu kwamba kumbe tuna watu wanaotusikiliza, kumbe tuna watu wanaotufuatilia. Baba mmoja jana kule Pugu Kajiungeni ameongea kwa mzigo sana, kaambia ninawafuatilieni sana na kipindi chenu ni kipindi cha baraka sana kwenye maisha yangu.
Mm.
Akasema nilipofika mimi na familia yangu ni kwa sababu ya vipindi mnavyotufundisha.
Amen.
Tukipata nafasi kama tuko pamoja na familia, tunakaa mezani, tunasikiliza redio pamoja, kila mtu anaandika cha kwake, baadaye tunajadiliana kile tulichojifunza. Mimi nikaona ni kitu cha ziada kuliko unavyodhania. Lakini mama mwingine ni mtu ambaye yuko ofisini, naambia hata kama niko busy nitajitahidi sana headphone ziwe masikioni nisikilize.
Amina. Mm.
Ni kweli siwezi nikawa na utulivu wa kutosha, lakini kuna vitu ninapokea, siwi kama ambavyo sijasikiliza chochote.
Mm. Amen. Amina.
Nikaona namna ambavyo mnatupa namna ya kuona kwamba kumbe kuna kitu kinafanyika ambacho Mungu anakiachilia kwenye maisha yetu. Na ndio maana tunaposema tunawashukuru sana, tunamaanisha sana kwamba mmekuwa watu wa baraka sana kwenye maisha yetu. Na niseme hili la mwisho, sisi ni binadamu. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine hatufanyi vile mnavyopenda. Tusamehe kwa namna hiyo, na kiu yetu ni kutamani kufanya kila ambacho Mungu anatamani tufanye.
Amen.
Kuendeleeni kutuombea, tunamwamini Mungu. Kadri siku zinavyoenda kuna vitu vizuri ambavyo Mungu atatutumia na sisi tuko tayari kuviachilia.
Amen.
Kabla tujaendelea, wacha tumshukuru Mungu. Baba yetu, tunakubariki mno. Miongoni mwa mambo ambayo tunalitukuza jina lako ni kwa kutupa wasikilizaji wetu hawa kutoka mikoa kadha wa kadha, na wengine wanatusikiliza toka nje ya nchi. Wamekuwa wakifuatilia vipindi hivi kuliko vile tunavyodhani. Saa zingine sisi tunajiona hapa tuko peke yetu, kumbe tuna kundi kubwa la watu walioko nyuma yetu wakifuatilia kila ambacho Mungu unasema kupitia vinywa vyetu. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wetu hawa. Wako walio majumbani, wako walio hospitalini, wako walio magerezani, wako walio kwenye vyombo vya usafiri, wako walio kwenye maeneo tofauti tofauti. Mungu, tunapojua tunasikilizwa na watu wa namna hiyo, kila ambacho umetupa kusema kinainua mioyo yetu, lakini tunatamani kibariki moyo wako pia.
Tunakushukuru kwa wale wanaoendelea kutuombea na wale wanaoendelea kutoa muda wao, wanatoa vocha zao, wanatoa hata MB zao kuhakikisha kwamba wanapokea hiki wanachokipokea. Wawezeshe Bwana hicho walichokipokea kikazae matunda kwenye mioyo yao. Hatutamani wabaki vile vile, tunatamani wavushwe, wapiganiwe, watetewe na wewe uliye mwaminifu na Mungu mwema. Nasi tunatamani tuwezeshe, tusitumike chini ya kiwango, tutumike kwenye viwango ambavyo Mungu vitaachilia kitu kwenye moyo wa mtu. Ondoa ndani yetu mazoea, kukinai na kuchoka, achilia ndani yetu unyenyekevu na kujishusha, ili mwisho wa siku tukauone mkono wako. Anza nasi tena kipindi hiki cha uponyaji katika jina la Yesu. Tunampinga adui shetani na malaika zake zote, zile roho zilizokusudia kuharibu chochote kwenye mawimbi, kwenye usikivu na chochote, tunakikemea katika jina la Yesu. Tufunike kinyume na visasi na malipizi, damu yako itunenee mema katika jina la Yesu. Tunapageuza mahali hapa iwe madhabahu yako sasa na maskani yako. Amen.
Amen.
Tunaendelea na somo letu, na nilikutahadharisha pale, nilikuwa ni Ijumaa, kwamba ninaona sasa somo letu linakaribia na mwisho. Nikawa ninawaza kwanza kupumua kwamba angalau sasa sijui atatupa tena kichwa gani cha somo lingine. Tumekuwa na hili somo katika vipindi kadhaa sasa. Kwa wale waliotufuatilia tokea mwanzo, tumetoka mbali kidogo. Halikuwa somo zuri, lilikuwa sio lile lenye ladha nzuri mdomoni. Lilikuwa kama lina ukakasi kakasi fulani hivi, linakatakata. Lakini hata hicho pia tuliona ni muhimu kuweza kuwa nacho ili kuweza kujifunza. Na kwenye kona ya somo letu la utumwa wa dhambi, tulifika mahali kwenye ajenda inayotutafakarisha unawezaje kuishinda dhambi. Unawezaje kuishinda dhambi? Mwalimu wangu mmoja aliwahi kunifundisha kitu ambacho kilinisaidia sana. Akaambia, huwezi kuyakwepa majaribu, ila unapaswa kuishinda dhambi. Nilimwelewa. Majaribu yapo na kila wakati yatakuja, na huwezi ukaishi bila kujaribiwa, ila mwisho wa siku usitende dhambi. Hiyo ndio ajenda. Kujaribiwa kupo, ila usiruhusu majaribu ya kuangushe kwenye dhambi. Alifafanua kwa kuongeza akasema, ruhusu ndege apite kwenye kichwa chako, lakini usiruhusu ndege kutengeneza kiota kwenye kichwa chako. Kutengeneza kiota. Yaani unaweza ukapita kwenye changamoto zisikufanye umtende Mungu dhambi, ukakaa hapo na kufanya maskani kama kiota cha ndege. Kwa hiyo nirudie tena, kujaribiwa kupo, ila usiruhusu majaribu ya kuangushe kwenye dhambi. Sasa tukawa tunaangalia namna ya kuishinda dhambi, sio kushinda majaribu, kwa sababu majaribu yapo na hayatakoma mpaka kaburini. Yapo, yakija leo ya rangi nyekundu, kesho yatakuja ya kijani, kila wakati. Yakija mafupi yatakuja marefu, yakija manene, yani ya kila sampuli yatakuja. Ukisema utajifungia ndani, yatakuja yale yanayokuletea mawazo mabaya. Ni kila kona. Ukikwepa kwenye mawazo yanakuja ya kwenye maneno, ukikwepa kwenye maneno, kwenye matendo. Kwa hiyo kuna nyanja nyingi sana, na ndio maana nilikuwa nasoma mtandao fulani, watu walikuwa wanasema mtu ukishaokoka umekuwa mtakatifu kabisa kabisa, yani hakuna punje yoyote ya ubaya. Nikamwambia no, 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 inawezekana hatujaelewa. Ni kweli unaweza ukakwepa kuwaza vibaya, unaweza ukakwepa hata kuongea. Kuna maneno wewe unaweza ukaongea, kumbe mwenzako amemkwaza. Na ndio maana tunapotengeneza habari ya msamaha tunapaswa tuguse katika upana. Huko sitaki kuingia kwa sababu ajenda yangu ni namna ya kuishinda dhambi. Tuliona ajenda yetu ilikuwa inasema tamani sana kumjua Mungu. Ilikuwa ni ajenda ya 5, tamani sana kumjua Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9, tuliona namna ambavyo Daudi anamwambia mwanae Sulemani, mjue sana Mungu wa baba yako. Tuliongea vitu kadha wa kadha kule ndani, na nikasema kujua ni zaidi ya kufahamu, na nilikupa mfano mzuri sana. Nikasema kujua ni kiwango cha mtu kuzijua tabia za mtu za ndani zinazomtofautisha yeye na wengine, ama zinazompa yeye upekee, kwa sababu ukisema zinazomtofautisha na wengine, inawezekana za wengine huwajui. Mwanasaikolojia mmoja aliwahi kusema kwamba kiwango cha kumjua mtu huanzia miaka 3 ya mfano wa wanandoa wanapokaa pamoja kama mke na mume, ndipo wanapoweza kufikia kiwango cha kujuana, kwa maana ya kuzifahamu tabia za ndani za mwenzi wake. Yaani unaanza kumjua yule mtu halisi sio yule wa kwenye uchumba. Wa kwenye uchumba sio mtu halisi, sijui ukajidanganya.
Kuna watu hapo huwa wananichanganya, naambia anaona ananipenda, nataka niulize mtumishi, ni kweli ni mtu mwenyewe? Usitegemee mtu kwenye uchumba asikupende, atakupenda tu kwa sababu uko kwenye probation. Kwa huko ataonyesha ya kwamba anakupenda. Ni mpaka baada ya miaka 3 mkioana utajua ule upendo ulikuwa wenyewe ama watamthilia. Wanandoa oye! Wao watakuwa na majibu mengi walioko kwenye ndoa zinazoanzia miaka 3 na kuendelea. Hapa nyuma bado kuna vitu anaweza kavificha ili asijionyeshe kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo kumjua Mungu ni kwa kiwango hicho, kuzijua tabia za ndani ambazo zinamfanya Mungu aitwe Mungu. Na nikakutajia baadhi ya tabia zinazomtambulisha Mungu kwa kiwango cha kumjua. Utajua yeye ni mtakatifu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mkamilifu, yeye ni utoshelevu. Sasa tuliingia kidogo kwenye ile ya kwanza ya utakatifu, ya Mungu kuwa mtakatifu. Ukijua ya kwamba Mungu ni mtakatifu, utajikuta unapaswa kuishi maisha matakatifu ili kuboresha mahusiano na ushirika wako na Mungu. Kuboresha, kuimarisha mahusiano na ushirika wako na Mungu. Ukishajua kuna vitu ambavyo mwenzi wako, ninatumia huo mfano kwa sababu kuna hiyo kona ya kuonyesha kuto kumkwaza mwenzi wako kwa mahusiano hayo ya wewe na Mungu wako. Ninaona ni kona ambayo inaweza ikaeleweka kirahisi zaidi, kwamba ukishajua hivi mwenzi wangu hapendi, ili kuboresha mahusiano hautavifanya hata kama umezoea kule nyumbani ulikolelewa. Kwa ukishajua tabia hizi, mimi baada ya kuokoka ni tabia zinazonitenga na uso wa Mungu, hata kama ndizo ulizolelewa nazo kwenye maisha ya kwako kabla ya kumjua Mungu, utaziacha kwa sababu unataka kuboresha maisha yako na Mungu. Na ndio maana Mambo ya Walawi 11 mstari wa 44 anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sasa kwenye ajenda hiyo tulienda kuangalia mfano wa mtu mmoja unaitwa Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 9. Tuliona namna ambavyo mke wa Potifa alipokuwa anamtamani Yusufu mara kwa mara, na Yusufu alikuwa anakataa. Mwisho wa siku ndipo alipoingia chumbani kwake mke wa Potifa, nadhani alikuwa amemvizia siku hiyo, ndipo akataka kumvamia kwa nguvu. Kilichotokea ni kwamba alifanikiwa kunasa nguo za Yusufu, lakini Yusufu alikuwa tayari kukimbia uchi, akaacha nguo zake zote kwenye chumba cha mke wa Potifa. Angalia ajenda anayokuja nayo, nifanyeje ubaya huu, ama nifanyeje dhambi hii hata nimwache Mungu? Kwa Yusufu alijua kama Mungu ni mtakatifu, ninapaswa kuwa mtakatifu. Kwa alimjua Mungu kwa kiwango hicho. Kwa alijua kuanguka kwenye dhambi ya uzinzi ni kujitenga na Mungu. Na yeye kwa sababu hakutaka kujitenga na Mungu, alikuwa radhi kuacha nguo zake kule chumbani, kukimbia akiwa uchi, kufedheheshwa na kila aliyemuona, lakini asikubali kutengana na Mungu. Ni muhimu sana hiyo sentence. Na nilisisitiza sana nikakwambia kuna mahali kubali watu wasikuelewe kama unachokifanya kinagusa mahusiano yako bora na Mungu. Ukishajua hicho, usilazimishe watu wakuelewe. Na hasa kama kile ambacho kinakufanya ueleweke na watu ni kitu ambacho kinakufarakanisha na Mungu wako. Kwa hiyo Yusufu alikuwa hayuko tayari kwa ajili ya hilo. Na angalia baada ya hapo, mke wa Potifa akajua sasa hili jambo halijakaa vibaya, halijakaa vizuri. Ndipo anatangaza kwa watu kwamba huyu kijana, yani Yusufu, alitaka kunivamia. Anabadilisha hata mada, sababu kiuhalisia yeye ndo alikuwa mchokozi. Yusufu alikuwa tayari kula ile gharama. Lakini mumewe Potifa aliporudi, mama nadhani aliongea kwa hisia kama mama, akatoa na machozi. Wamama Mungu anawaona. Akatoa na machozi. Mtu mmoja alinipa mfano mmoja mgumu kidogo, akasema kuna nyakati akina mama wanaweza akatumia ile namna yao ya kubeba mambo kwa hisia kukukandamiza, na hasa kwenye kesi zozote zinapohusu wanandoa. Kuna wakati anaweza kawa amefanya kitu ambacho sio kizuri, akaenda mwenyewe kwa barozi huko analia machozi. Barozi akiona na machozi anajua amepigwa, ameonewa huyu. Kwa hiyo anasimama upande wa mama. Kwa mke wa Potifa nikaa anapiga picha namna hiyo, analia na machozi kabisa. Umeniletea mtu gani huyu? Umeniletea Myahudi wa namna gani? Angalia alichonifanyia. Mume akamwambia, nyamaza mke wangu, futa na machozi. Lakini kumbe ukweli haukuwa hivi. Ikamgharimu Yusufu kwenda gerezani. Kwa nini Yusufu anapita kwenye mazingira hayo yote? Ni kwa sababu hakukubali kumtenda Mungu dhambi.
Alimjua Mungu wake ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulizungumza vitu vingi sana kwamba ajenda ya mke wa Potifa ilikuwa ni kumfarakanisha, kumtenga na kumfanya Yusufu amwasi Mungu wake. Na tuliona kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 kwamba dhambi ni uasi na kila afanyaye dhambi afanya uasi. Kwa hiyo tuliona kwa upana kwa kona hiyo kwamba Yusufu alikuwa ni mfano mzuri wa kuigwa kwenye ajenda ya kusimamia utakatifu kama ajenda ya kumfanya awe karibu ama kujenga mahusiano yake na Mungu. Kwa hicho ni kipande cha kwanza cha ukimjua Mungu utazijua tabia za ndani. Moja ya tabia ambayo tumeiona ni utakatifu. Ni utakatifu. Mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Niruhusu sasa nikupe kitu cha pili ambacho ninatamani niende nacho taratibu na Mungu akupe utulivu wa kulielewa. Cha pili, utajua sifa nyingine ya Mungu kwamba Mungu ni mwaminifu. Ya kwanza utajua ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo itakusaidia kutokutenda dhambi. Sasa nataka nitaje tabia si tu kwa ajili ya kuishinda dhambi, kuzijua tabia za Mungu za ndani. Kwa hiyo ya kwanza unaiona inakupa na picha ya kuweza kuishinda dhambi pia. Ya pili utajua kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa kama unaandika, andika Mungu ni mwaminifu. Ni vitu ambavyo huwezi ukaviona kama hujamjua Mungu. Ukimfahamu Mungu hautafika kwenye hiki kiwango cha kujua uaminifu wa Mungu kwetu. Na ndio maana huwa tunasema Mungu ni mwaminifu kwa kiwango cha kuaminika. Hiyo sentensi ni muhimu. Yeye ni mwaminifu kwa kiwango cha kuaminika. Ukijenga imani yako kwa Mungu, atakuonyesha uaminifu wake kwako. Ni muhimu sana. Na ndio maana kwenye kona na nyanja nyingi sana, kuwa miongoni mwa vitu ambavyo tunawasisitiza watu ni kumwamini Mungu. Ni kumwamini Mungu. Ni ajenda muhimu sana. Sasa huu mstari sikuandika kwenye notes za kwangu, lakini utakusaidia. Waebrania 11 ule mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6, sikuandika kwenye notes zangu, lakini kwa kiwango cha uaminifu wacha tuusome huo mstari. 11 ule mstari wa 6. Mungu anapaswa aaminiwe kwa kiwango cha kuaminika. Angalia, anasema hivi: lakini pasipo imani. Kumbuka tunapozungumzia habari za kuaminika, inatokana na imani juu yake, kujenga uhakika juu yake. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unapokuwa na imani, maana yake unakuwa umejenga uaminifu kwa Mungu wako. Unaamini ya kwamba Mungu kuna kitu anachoweza kukifanya. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo pamoja na maisha ya utakatifu kuwa miongoni mwa vigezo vya kumpendeza Mungu, lakini ajenda nyingine ya kumpendeza Mungu ni kuwa na imani, kuwa na imani. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe na imani juu ya Mungu, ni ajenda inayokufanya umpendeze. Tungesoma kwa misingi ya kitabu cha Zaburi kwa Daudi, tungesema haiwezekani kumfurahisha, kuugusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo imani ni vitu ambavyo vinaugusa moyo wa Mungu. Sasa angalia vinaugusaje? Anasema kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima moja, aamini ya kwamba yeye yuko. Kwa huko ndiko kumwamini Mungu. Huo ndio uaminifu wako kwa Mungu. Unapita kwenye changamoto, unaamini Mungu yupo. Unapita kwenye upinzani, unaamini Mungu yupo. Unapita mahali unakataliwa, unaamini Mungu yupo. Chochote unaamini ya kwamba Mungu yupo. Hata kama watu wote wamenikataa. Rudi kwa Yusufu kwenye ule mfano wake. Mke wa Potifa amemsingizia, Potifa amekubali ule usingiziaji wake, amempeleka gerezani. Bado moyo wa Yusufu uliamini ya kwamba Mungu yuko. Alijenga uaminifu kwa Mungu wake kwa kiwango cha kuaminika. Alimwamini Mungu ya kwamba ni Mungu aliye mwaminifu. Hiyo ni ajenda muhimu sana. Angalia, si tu kwamba amini ya kwamba yeye yupo, lakini na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kiswahili cha ndani manake hujibu maombi ya wamwombao. Kwa hiyo kama umemjua Mungu kwa kiwango cha kuaminika kwake, utajikuta hauna mashaka hata kama unapita kwenye mazingira magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapita kwenye mazingira ambayo watu wote wamenyosha mikono, lakini wewe bado una uhakika juu ya hilo, juu ya uweza na nguvu za Mungu wako. Hicho ni kitu cha ajabu na cha tofauti sana. Yaani ndani ya moyo wako kunajengeka kitu ambacho moyo wako unaamini uwepo na ushindi na uweza wa Mungu juu ya hilo.
Lakini pia kama umejua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, angalia kitu kingine ambacho kinazalishwa ndani yako. Unajua ya kwamba Mungu ni Mungu ashikaye maagano. Hebu tuende kwenye kitabu cha Daniel, kitabu cha Daniel mlango wa 9 mstari wa 4. Daniel 9:4. Kuna kitu ambacho kitakusaidia kukupa ajenda nyingine ya ziada kwenye hiyo kona. Kama una Biblia kwako, fungua. Daniel ni baada ya Ezekiel, tunampata Daniel. Daniel 9 ule mstari wa 4. Daniel 9 mstari wa 4. Biblia inasema hivi, 9:4. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha. Angalia namna ambavyo jicho la imani la Daniel linapomtazama Mungu wake. Angalia sasa, angalia uaminifu wa Mungu ambao Daniel anauona kupitia kumjua Mungu wake. Narudia tena mstari wa 4. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, Ee Bwana Mungu mkuu. Kwa hiyo kwa Daniel Mungu ni Mungu mkuu. Jambo la pili, mwenye kutisha, ashikaye maagano. Ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Nilichotaka ukione ni hiki. Daniel anamtazama Mungu kwa kiwango cha Mungu ashikaye maagano. Tungezungumza kwa Kiswahili cha kawaida, maagano ni makubaliano, maagano ni mikataba, maagano ni yale mambo ambayo mnakaa mkapanga, ama mambo ambayo mtu ameahidi kwako. Kwa hiyo Daniel alimtazama na kumwona Mungu wake ni Mungu ashikaye maagano, ni Mungu anayetii kile alichosema, anafanya kile alichoahidi. Ndivyo alivyo. Sasa ukitaka kuelewa vizuri hiyo sentensi, soma kitabu cha Hesabu. Soma kitabu cha Hesabu ule mlango wa 23. Ulinganishe na hicho cha Daniel uone namna ambavyo Daniel alimjua Mungu kwa kiwango cha Mungu ashikaye maagano. Daniel, tusome kitabu cha Hesabu ule mlango wa 23 mstari wa 19. Mstari wa 19. Biblia yangu inasema hivi, 19, 23, 19. Mungu si mtu. Hicho lazima ujue. Unaweza ukamtazama Mungu kama mtu kwa kutegemea kiwango chako cha ufahamu ulionao juu yake. Kwa unaweza ukamwona ni mtu kama, unaweza ukamwona kwa kiwango cha mtu, kwa namna ya mfano wa watu kama watu wengine, kutegemeana na kiwango chako cha kumjua Mungu. Lakini angalia kwenye Hesabu anasema Mungu si mtu. Yaani huwezi ukamlinganisha na kiumbe kinachoitwa mwanadamu au mtu, kwa sababu huyo ni matokeo ya kazi ya mikono yake. Huwezi ukalinganisha fenicha na mwenye fenicha na mtengenezaji wa fenicha. Mtengenezaji wa fenicha yuko daraja lingine, tungechukua huo mfano. Na ndio maana anaweza akachonga kitu chochote, akiona kinamsumbua anabadilisha, anatengeneza kitu kingine, kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka ya mwisho juu ya alichokitengeneza. Kwa hapa tunaambiwa Mungu si mtu, na usije ukamlinganisha Mungu na mtu hata punje moja. Anasema si mtu aseme uongo. Kwa hiyo watu wanaweza wakasema uongo, lakini si Mungu. Sasa haya huwezi ukayajua, huwezi ukayafahamu kama humjui Mungu. Kwa hiyo kama Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute, iwapo amesema. Sasa Kiswahili cha kusema, ukirudi kule kwenye Daniel utapata picha nzuri. Iwapo ameahidi hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Nilichotaka ukidake ni nini? Ya kwamba kama Mungu ni Mungu ashikaye maagano, ni Mungu anayesimamia alichokisema. Hata kama ni kikubwa, hata kama unaona kimechelewa, hata kama unaona hakijafanikiwa, hata kama unaona watu wote wamenyosha mikono wamesema haiwezekani, jifunze jambo hili. Mungu ni Mungu ashikaye maagano, lakini Mungu si mtu hata aseme uongo, si mwanadamu hata ajute. Kile alichokiahidi atakifanya. Hata kama ulimwengu mzima umesema hili haliwezekani, anayemjua Mungu anajua kwa kona hiyo Mungu kuna kitu atafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa namna nyingine, hata hilo unalolipitia, ukimjua Mungu, Mungu anaweza. Utajua ya kwamba yeye ni Mungu ashikaye maagano, na yeye si mtu hata ajute. Atalitimiliza na atalifanya, na utavuka kwenye kona hiyo. Nilikuwa ninataka uone mfano Huo ambao Danieli ameuzungumza kwamba ni Mungu ashikaye maagano, lakini kwenye kitabu cha Hesabu ambako amesema si mtu wala si mwanadamu. Hebu tuone namna ambavyo Mungu ni wa daraja lingine anayeshika maagano. Hebu tuende kwenye kitabu cha Danieli, turudi tena kule kwa Daniel, turudi kwa Daniel, lakini sasa tunarudi kwa Daniel kwa jicho lingine, tukiangalia mfano wa namna Mungu alivyolishika na kulitimiza agano ambalo ni tofauti na mwanadamu ambaye anaweza akakuahidi na asitende. Hebu turudi kwa Daniel mlango wa 3. Daniel mlango wa 3, tuanzie mstari wa 14. Nilitamani usome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 30. Ungepata habari njema nzuri sana ya ushuhuda wa kina Shadrach, Meshaki na Abednego. Lakini kwa sababu ya muda, mimi nianzie mstari wa 14, nitaenda mpaka ule wa 22. 14 mpaka 22. Alafu ukumbuke tunazungumza habari za Mungu si mtu. Mungu si mwanadamu hata ajute. Alilolisema atalitimiliza. Lakini kwenye Hesabu anazungumza kule kule kwa Daniel anasema kwamba ni Mungu ashikaye maagano. Hebu turudi Daniel 3 mstari wa 14. Anasema Nebukadreza akajibu akamwambia, e Shadrach na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi? Hilo neno ni muhimu sana. Ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu. Ameandika kwa herufi ndogo, Mungu wangu. Maana yake alikuwepo Mungu wake aliyemtengeneza kwa shaba akamweka kwenye uwanda wa Dura, wala hakuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha. Angalia mstari wa 15. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, na kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Nayo ni nani Mungu? Ameandika kwa herufi kubwa hiyo Mungu. Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu. Angalia jibu la kina Shadrach, mstari wa 16. Ndipo Shadrach na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hilo. Kama ni hivyo, zingatia huu mstari wa 17. Kama ni hivyo, Mungu wetu, angalia Mungu imeanza kwa herufi kubwa, maanake ni Mungu Jehova. Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Kuna watu hawajaunganisha na tulikotoka. Wacha nikuunganishe na sentensi ya tulikotoka. Mungu wetu tunayemtumikia ni mwaminifu, si mtu, si mwanadamu hata ajute. Anaweza kutuokoa katika tanuru. Akina Shadrach walijua Mungu wao ni mwaminifu kiwango cha kuaminika. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Wanasema anaweza kutuokoa na tanuru la moto. Wacha nikuulize wewe, unapita kwenye mazingira gani yanafanana na hili tanuru la moto ambalo mfalme alikuwa ameliandaa kama adhabu kwa mtu asiyesujudia ile sanamu? Hilo pito lako, hilo jaribu lako, hizo nyakati zako ngumu unazozipitia, hapa pana tanuru la moto liko mbele. Shadrach na Meshaki na Abednego wanajua anayetoa amri ni mfalme mwenye sauti ya mwisho, na amri imekwisha na sheria imeshawekwa na kugongwa muhuri na mfalme ya kwamba ndivyo itakavyokuwa. Lakini angalia kina Shadrach, kwa kumjua Mungu wao kwamba ni Mungu ashikaye maagano, ni mwaminifu kwa kiwango cha kuaminiwa, wanasema anaweza kutuokoa na hii tanuru la moto. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha niseme, hata kwenye hilo unalolipitia Mungu anaweza. Kwenye hilo ambalo watu wamesema haiwezekani, yuko Mungu aliye mwaminifu. Kwenye hilo ambalo linakufanya ulie mchana na usiku, yuko Mungu ashikaye maagano, ambaye si mtu hata jute, si mwanadamu hata aseme uongo, anaweza kufanya. Unasema mtumishi, hapana, nimechelewa, miaka yangu inakaribia 50 sasa, sina mtu ninayemwamini kwamba anaweza akafaa kuwa mwenzi. Waliopita wamenizalisha, wameniacha peke yangu. Tengeneza, lakini bado Mungu anaweza akafanya. Mungu wetu ni Mungu anayetenda. Unasema mtumishi, hapana, nimeambiwa nina changamoto kwenye moyo. Moyo ndio injini, wanawezaje kunihudumia nikarudi kwenye maisha ya kawaida? Yeye ndiye aliyeumba hata huo moyo, anaweza kufanya kitu cha tofauti. Kama ndiye aliyeumba kila kiungo, ndiye anayeweza kufanya kila kitu kwenye mwili wako. Unasema nilitolewa kizazi wakati wa ujana, nilifika mahali nimeambiwa sina kizazi tena, ninawezaje kupata mtoto? Sikiliza, ukomo wa utendaji kazi wa Mungu hauishi kwenye kutokuwa na kizazi. Anaweza akafanya njia hata mahali pasipokuwa na njia. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mstari wa 17, anasema kama ni hivyo, Mungu kwa herufi ndogo wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru hii. Kwa hiyo walijua Mungu wao ni mwaminifu, ni Mungu ashikaye maagano, ni Mungu ambaye si mtu wala si mwanadamu, anaweza kufanya.
Wakasema anaweza kutuokoa na hii tanuru la moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue ya kuwa mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. 19. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu. Kiswahili ghadhabu ni hasira iliyopitiliza. Akajaa ghadhabu na sura yake, anasema sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Sasa unaelewa mfalme amechukia kana kwamba amedhalilishwa mbele ya umati wa watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu ya majibu ya kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Anaona wamepuuzia sheria na amri, wameona kile alichokifanya hakina maana, akajaa ghadhabu. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba, mara saba. Oh, Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Hata hapo Shadraka, Meshaki hawakuogopa. Sasa mchungaji mstaafu Karata mara nyingi amekuwa akifundisha habari za namba. Ametaja namba na maana zake. Kumbuka miongoni mwa namba ni namba 7. Namba 7 ni ukamilifu wa Mungu. Wakati mfalme anasema chocheeni moto mara saba, alijua anatengeneza adhabu kwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Hakujua anataja namba ya kinabii kwenye tanuru la moto. Na ghafla Mungu moto ulao akajidhihirisha katikati ya lile tanuru la moto. Angalia mstari wa 20. Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa na jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Mstari wa 21, basi watu hao wakawafunga hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao na mengine, wakawatupa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. 22. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawala wale watu. Sasa wale watu manake sio Shadraka, Meshaki na Abednego, manake ukawala wale walinzi waliowashindikiza Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwa nini? Kwa sababu saa hiyo tayari ule moto uliochochewa mara saba unaobeba namba ya ukamilifu wa Mungu uligeuka kutoka moto unaounguza, burning fire, na kuwa consuming fire, moto ulao. Jina la Bwana libarikiwe. Moto ulao ni mmoja, Mungu Jehova anayeweza kufanya hilo jambo. Kwa hiyo wale maaskari walipokaribia tanuru wakadhani wanawapeleka kwenye moto, kumbe wanawapeleka kwa Mungu wao. Kuna nyakati mambo magumu yanaweza yakaletwa, si kwa bahati mbaya. Mungu kupitia hilo anataka aabudiwe, atambulike na aheshimiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia hawa watu wakalambwa na ule moto, waliwashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Ninatamani niongeze na mstari mwingine kwa ajili ya faida ya wale watu ambao ni wavivu kusoma Biblia. Anasema na watu hao watatu, manake Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Manake mfalme akajua sasa ndo habari imekwisha. Angalia mstari wa 24. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, sijajua nilikuwa ni waziri mkuu ama waziri wa kilimo ama waziri wa fedha, sijajua. Akasema, je, hatukutupa watu watatu? Nadhani yule waziri aliyekuwa karibu akasema ndio mfalme. Anasema na hali wamefungwa katikati ya moto. Akasema kabisa mfalme. Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli kabisa. Angalia mstari wa 25. Akajibu akasema, tazama mimi siwaoni tena. Ninapendaga huo mstari kuliko maelezo. Nikishajuaga Mungu wetu yuko ana uaminifu kiasi hicho, na hasa katikati ya pito na jaribu nalolipitia, ninainuaga mabega, ninajuaga Mungu, siko peke yangu, niko pamoja na wewe. Angalia mstari wa 25. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne wametupwa, watu watatu wakiwa wamefungwa mikono yao, lakini kwenye tanuru la moto, katikati ya moto uliochochewa mara saba, mfalme anaona kuna mtu wanne. Hebu tuone hiyo habari. Nao wamefunguliwa, maana yake walitupwa, wamefungwa, wakajikuta wako katikati ya tanuru la moto, wamefunguliwa. Unaweza ukawa katikati ya ugonjwa usiokuwa na tiba wala dawa.
Unaweza ukawa katikati ya kufiwa na watu uliowategemea. Unaweza ukawa katikati ya ujauzito unaoonyesha dalili ya kuharibika. Unaweza ukawa uko katikati ya kona ya maumivu kwa sababu umeachwa na kusalitiwa kwenye ndoa yako. Unaweza ukawa uko katikati ya uchumi wako kuyumba, huoni matumaini tena. Unaweza ukawa uko katikati ya watoto wako kutumia madawa ya kulevya na huoni kama wanaweza kukusaidia tena. Hapo hauko peke yako, uko na Mungu mtu wa nne, na ndio maana bado una imani na Mungu wako. Songa mbele, usivunjike moyo. Yuko Mungu wako anayeweza. Akina Shadrach katikati ya tanuru la moto akainuka Mungu mtu wa nne akasema, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana madhara. Nilitegemea waungue, nilitegemea wawe wameteketezwa, nilitegemea wawe na namna tofauti, lakini ninaona kitu cha tofauti. Nikutie moyo mpenzi msikilizaji wangu unayepita mahali pagumu, hauko peke yako. Labda kama hujanisikia, narudia tena, haupo peke yako. Hata katika hilo unalolipitia hauko peke yako. Na ndio maana pamoja na maumivu, majirani zako na ndugu zako, watu wako wa karibu wanashangaa, wanasema umewezaje kuvumilia ukapita mahali hapo? Sikiliza, hatupiti kwenye mazito tukiwa peke yetu. Yuko Mungu mtu wa nne aliye pamoja na sisi na kutusaidia. Haleluya, libarikiwe jina la Yesu. Anasema na wao hawana madhara, na sura ya yule mtu wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Alikosea kidogo na Nebukadneza, kidogo tu, kidogo apatie. Nilitegemea aseme na sura ya yule mtu wa nne ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Ninatiwa moyo sana na nipende kukutia moyo mpenzi msikilizaji wetu, pamoja na ugumu wa pito lako, pamoja na uzito wa hicho unachopitia, pamoja na machozi yanayobubujika kwenye macho na matone ya damu yanayovuja kwenye moyo wako, haupo peke yako. Yuko Mungu mwaminifu kiwango cha kuaminiwa, aliyefanya kwa Shadrach, Meshaki na Abednego hajafa. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele, na ndio maana anaitwa Alfa na Omega, mwanzilishaji na mkamilishaji. Yeye anatangaza mwisho tokea mwanzo. Yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu, hajawahi kutuacha na si mpango wake. Na ndio maana Danieli anasema ninakujua Mungu, wewe ni Mungu ushikaye maagano. Kwenye kitabu cha Hesabu anasema no, wewe sio mtu wala sio mwanadamu hata ujute. Umeahidi utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Umeahidi kwamba utatutetea na kututunza. Umeahidi ya kwamba hautatupungukia wala hautatuacha. Umeahidi ya kwamba hautafurahishwa na hali ya kuteseka wala kutuumiza. Hata katika hili uko pamoja nasi. Hata katika hili analopitia msikilizaji wetu, Mungu wewe uko katikati yake. Jidhihirishe. Yamkini macho yake hayajaona kama ambavyo ya Nebukadneza hayakuona. Yaliona wale maskari wakidondoka, lakini hayakuona Mungu na uweza wake mpaka alipojidhihirisha katikati ya tanuru la moto. Imani yako hata kama ni ndogo kiasi cha punje ya haradali, ina uwezo wa kuhamisha milima. Hiyo imani yako juu ya Mungu wako, ninatamani mchana wa leo Mungu akaithamini, akaijali, akafanye kitu. Ni kweli umeumizwa sana, wacha Mungu ajidhihirishe mchana wa leo. Ni kweli umefadhahishwa sana, wacha Mungu ajidhihirishe mchana wa leo. Ni kweli umekuwa ni mtu wa machozi na kilio wakati wote. Mungu aliyefanya kwa wengine, wacha afanye na kwako. Yeye ni mwaminifu kiasi cha kuaminika. Alionyesha uaminifu wake kwa kina Shadrach. Alionyesha uaminifu wake kwa Daniel alipokuwa kwenye lile tundu la simba. Alionyesha uaminifu wake kwa Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Alionyesha uaminifu wake hata kwa Yusufu alipokuwa gerezani. Anaweza kufanya na kwako. Na ndio maana hupaswi kufa moyo, hupaswi kukata tamaa, hupaswi kunyosha mikono na kusema basi inatosha. Bado Mungu wako yupo. Bado Mungu wako anakupenda. Na ndio maana nimetamani mchana wa leo mjue sana Mungu wako kwamba yeye ni mwaminifu. Na kama ni mwaminifu, ni mwaminifu kiwango cha kuaminika. Yeye si mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakuhakikishia kwamba nitakuwa pamoja na wewe, lakini wakati wa shida akakukimbia. Anaweza akakwambia ninakupenda, lakini ni huyo huyo akakusaliti. Anaweza akakwambia wewe ni wewe peke yako, lakini akakuumiza moyo wako. Ni mwanadamu huyo huyo ambaye anaweza akasema nitajitoa kwa lolote kwa ajili yako, lakini wakati mambo yameyumba akakuacha. Sio tabia aliyonayo Mungu. Na ndio maana ng'ang'ana sana kumjua Mungu wako. Mjue sana Mungu wako. Mjue sana Mungu. Daudi anamwambia mwanae Sulemani, anasema mjue sana Mungu wa baba yako. Maana yake nimemuona akinitetea, nimemuona akionyesha uaminifu, nimemuona akinisaidia, nimemuona akiniwezesha. Mjue sana huyo. Nami nikwambie mpenzi msikilizaji, mjue sana Mungu Jehova. Yeye ni mwaminifu kiwango cha kuaminika. Weka mkono wako kifuani.
Ninataka nizungumze na wale wanaopita mahali pagumu, mahali ambapo wamekosa matumaini kabisa, mioyo yao imeinama na wamekata tamaa. Swali lililoko ndani ya vilindi vya mioyo yao, Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini umenifanya mimi niwepo duniani? Mbona sioni maana ya kuwepo hai? Mbona sioni faida ya kuwa hivi nilivyo? Nimejitahidi kufanya kwa uaminifu upande wangu, sioni matokeo. Sioni. Nimewasaidia wengi sana, wamegeuka, wamekuwa mwiba, wamenizushia, wamenisemea maneno ya uongo, wamenidharau na kunifedhehesha, pamoja na kwamba nimewaonyesha heshima. Unasema, Mungu, nilijitahidi sana kuwatunza watoto wangu katika maadili na misingi ya kiimani, lakini wamebadilika, wamekuwa mwiba unaochoma moyo wangu, hawajafanyika faraja tena. Unasema, nilimpenda kijana huyu na nilijua ndiye mtu atakayekuwa mtu sahihi kuwa mwenzi wangu, lakini amegeuka, ameumiza moyo wangu kiasi ambacho moyo unavuja damu, unavuja damu. Unasema, Mungu, nimekuwa mwaminifu kwako, lakini mbona sioni mahali nikipenya na kupita? Wapi nimekosea? Umekuwa na maswali mengi magumu, na wengine mnataka kujiua katika hili. No, usijiue. Thamani ya kwako ni kubwa kuliko jaribu unalolipitia. Hadhi yako ni kubwa kuliko pito unalolipitia. Na ndio maana nataka nizungumze na wale waliovunjika moyo na kukata tamaa, ambao wanaona kabisa hapo ndio mwisho. Akina Shadraki hawakuona mwisho kwenye moto, walimwona Mungu ni mkubwa kuliko moto ulioko mbele yao. Weka mkono wako kifuani sahihi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ushikae maagano, uliye mwaminifu kiwango cha kuaminika, msaada wetu, kimbilio, tumaini letu, uliye yote katika yote. Ni saa nyingine umemwona msikilizaji wetu huyu mahala anapopita, sio mahali pepesi, ni mahali pagumu mno. Nafsi imeinama, amekata tamaa, haoni maana na faida ya kuendelea kuishi tena. Mambo yamekuwa magumu na mazito kwenye maisha yake, amekata tamaa. Yesu, ni wakati ambao ninatamani uonekane, ujidhihirishe kwake, ujitukuze kwa kiwango cha ukubwa, jina lako likapate kutukuzwa katika maisha yake, asione thamani na maana yake kwamba imeishia kwenye hili analolipitia. Ni kweli ameumizwa, ni kweli amejeruhiwa, lakini ajue ya kwamba uko Mungu uliyefikiri siku moja kumuumba yeye, akawa ni mtu wa kipekee na wa tofauti, na hakuna wa kufanana na yeye. Umemtunza toka akiwa kwenye tumbo la mama yake, toka siku ya kwanza mpaka miaka uliyompa. Umemwepusha na mambo mengi. Mkumbushe katika hayo, aione thamani yake kwamba ni kubwa kuliko hilo pito alilolipitia miaka michache kwenye maisha yake. Mrejeshe ile furaha ya wokovu, mrejeshe matumaini mapya, mrejeshe Bwana tabasamu tena, mrejeshe tena imani na tumaini ya kwamba Mungu upo na unaweza. Sante kwa uaminifu wako. Mwinulie watu watakaomtia moyo na kumfariji, kumwombea na kumfanya nyenyuke tena. Neno lako limesema mtu mwenye haki huanguka mara saba, lakini akanyenyuka tena. Asikubali kufia kwenye uovu na dhambi, asifie mahali hapa ambapo sio salama na katika majira ambayo sio majira ambayo anapaswa kuondoka duniani. Muimarishe, mpe tumaini ndani ya moyo. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina lako Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen. Niseme neno hili: jikung'ute mavumbi, futa matope, nyenyuka, songa mbele. Mungu wako bado anakuwazia mema. Mungu akubariki.